Mimi naitwa Lydia Emmanuel Mpandu, mwanachama wa Yanga. Saizi unaona Yanga inavyokwenda mbele, uangalie saizi tunakunywa supu, maandalizi yako fiti, goli kila siku tunaingiza. Hapo unaonaje Yanga? Yanga mbele, hairudi nyuma.
Leo Bukoba mmeandaa supu kwa mara ya kwanza na wewe umekuwa mshiriki.
Kuandaa supu, shauri ya wananchi wajue kwamba Yanga ina uwezo, sio kuchinga kikapu. Saizi Yanga tupo. Ona Mama Samia ametupa milioni 50. Sasa hapo unataka nini? Maandalizi yapo, taenda kuipokea, lakini maandalizi yatakuwa madogo kwa sababu walikuwa wamewasitisha. Toka Dar es Salaam walikuwa wamesema maandalizi yasiwepo. Sasa wameruhusu saizi. Msione maandalizi watu wakawa wadogo, mkasema kwa nini wanakuwa wadogo. Kesho ndio mchezo, kesho ndio mwanaume kushikana na mwanaume. Kesho tagilia ushindi, tagilia ushindi, kwa sababu wanaume kushikana wawili, mmoja kupata. Sasa Yanga kesho ndio hiyo hiyo. Kidedea kingekuwa chingi, lakini kule Dar es Salaam wametukosea, walikuwa wamekikataza. Sasa na wengine walikuwa wamekushakata tamaa. Sasa hivi tuko mbele, hamna lolote. Hamna. Ona Azamu ilitupanda, sasa imeteremka.
Kwa majina naitwa Adventina Onesimo aka Pacome, natokea Umoja wa Wanayanga Lwamishenye. Niko hapa kwa ajili ya kuipokea timu yangu ya Yanga Bukoba mjini. Naipenda sana Yanga na ninaamini mwaka huu mpaka 2030 ubingwa daima. Supu nimeishiriki vizuri na hapa nimemaliza, ndio maana nina vibe mpaka sasa hivi.
Ndio maana sauti inatoka.
Maandalizi yako vizuri, yani sisi hatujawahi kufeli. Nina msimu huu tumeipokea kwa hivi tulivyoipokea, naamini msimu ujao tutazidi, maana kila msimu unakuwa na mambo yake.